Francis Butoto, mkazi wa kijiji cha Kishanda, kata Kibare, tarafa Murongo, wilayani Kyerwa mkoani Kagera, ameuawa na mali zake kuteketezwa kwa moto na wananchi wenye hasira kali, ambapo watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa kuhusika na mauaji hayo akiwemo mke wake.
Niwe yaabireesire omuhara. Hoona ogwo omuzeeyi naaza kuba.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, Brasius Chatanda, amethibitisha tukio hilo kutokea na kusema kuwa walitekeleza mauaji hayo Februari 22 mwaka huu, na chanzo cha mauaji hayo ni kutokana na mgogoro wa mali za familia, ambapo ametajwa watuhumiwa hao kuwa ni Flora Bitakalamile miaka 42 ambaye ni mke wa marehemu, George Bitaka miaka 52, Detric George miaka 19 na Christopher Bitakalamile miaka 30.
Tunaendelea na uchunguzi wa tukio la mauaji ya Francis Butoto ambaye yalitokea tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 katika kijiji cha Kishanda kata ya Kabare huko tarafa ya Murongo wilaya ya Kyerwa, ambapo katika tukio hilo watuhumiwa wanne walikamatwa kwa tuhuma za mauaji. Chanzo cha mauaji yale ilikuwa ni mgogoro wa ardhi. Wanafamilia waliamini kwamba baba alikuwa anaitumia ardhi ile visivyo, alikuwa anajinufaisha na ile ardhi visivyo, ikiwemo kuuza baadhi ya maeneo, na bahati mbaya akiuza fedha ile haiji kwenye matumizi ya familia.
Hata hivyo, kamanda amesema kuwa baada ya tukio hilo watuhumiwa kukamatwa, wananchi na wakazi wa eneo hilo walijichukulia sheria mkononi na kwenda kuharibu mali za Bitakalamile, na wao wanasakwa na jeshi la polisi, ikiwa orodha tayari iko mikononi mwa jeshi la polisi.
Lakini kibaya zaidi, baada ya tukio hili na washtakiwa kukamatwa, wananchi wakazi wa eneo hilo walijichukulia sheria mkononi na kwenda kuharibu mali za Bitakalamile Filikon na wanaye wanne ambao tayari wengine jeshi la polisi lilikuwa limeshawakamata. Hawa walienda kufyeka mashamba ya migomba, mibuni, lakini wakachoma nyumba moto na kuharibu magari mawili, mojawapo ni T469 AYG aina ya Toyota Premio na T816 DDD aina ya Nissan aina ya Mini Canter pamoja na pikipiki tano. Hali hii haikubaliki kwa sababu tukio limeripotiwa, ushughulikiaji umeanza, watu wamekamatwa, lakini bado mtu unaenda kuchoma nyumba ya mtu ambaye unadhani inawezekana huyu naye alishiriki. Hapana, hili halikubaliki. Hawa waliofanya hili ni washtakiwa sawa na washtakiwa tu hawa waliotangulia kukamatwa, na wote tutawakamata kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wanajibu tuhuma za kosa hili walilolifanya. Bado ni wasihi wana Kagera, tuache kuchukua sheria mkononi. Kujichukulia sheria mkononi kuna madhara yake. Wewe unakuwa mhalifu sawa na mhalifu mwingine. Pamoja na kwamba wakati unafanya hili unaweza ukaamini kwamba unaonyesha ni namna gani ulivyoathirika kutokana na kitendo kilichotendwa na huyo unayemdhani unatakiwa kuchukua sheria mkononi. Lakini tambua ya kwamba wewe unakuwa mhalifu kama yeye. Hawa nao ni wahalifu na tutawasaka popote walipo ili kuhakikisha kwamba matukio ya aina hii hayajirudii tena. Bahati nzuri mpaka hapa tulipofika sasa tuna orodha yao yote.